Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Bwana, hawa ndugu zetu wa ACT, mimi siku zote nasema wamepoteza hoja, hawana hoja ya kwenda kwa wananchi.
Mm.
Labda tuanze hili kwenye swala la amani, na mimi sitaki kusema kwamba ukiangalia, na bahati nzuri mtaona Watanzania na Wazanzibari jinsi ACT hawa ambao wanakuwa na double face.
Mm. Mm.
Mfano, Jussa anapenda sana kuzungumza mambo matatu. Kwanza ile kejeli, kumkejeli rais, kumtukana, ananawa mikono tu, sijui anahubiri amani.
Mm.
Mimi nakwambia katika watu waliovunja amani ya nchi hii bado uchaguzi 2025 ni wao.
Mm.
Pemba kule wamewapiga makada wengi wa CCM, wamewachomea nyumba nyingi, na niliwahi kuzungumza sofahamu, wao wanaangalia upande mmoja, lakini wao ndo walotoka wakahamasisha watu wafanye fujo, wakawapiga watu, wakawavunjia mali zao, wakawachoma visu ama wapiga mapanga maksudi kabisa, wamewachomea magari yao moto.
Mm. Mm.
Ushahidi tunao, video tunazo, na tutaziachia waone, maana wamekuwa sana wanahubiri hichi kitu kama wao wamefanyiwa wao. Hapana, kilichotokezea ni nini? Fantastic.
Mm.
Haya makundi ya ACT yakirudi kwenye mikutano yao, huwa wanaenda kuwavamia katika maeneo ya CCM, wanaenda kuwapiga, wanawavamia kwenye nyumba zao.
Ndio.
Vyombo vya ulinzi na usalama wakitaka kutuliza ile hali, ondokeni, wanakuwa wakaidi. Wanapotumia nguvu ndo wanasema wamepigwa.
Okay.
Sasa Jussa lazima afahamu kwamba Wazanzibari leo wanaelewa kuhubiri vitu vya chuki, vya ubaguzi havileti tija hata kidogo. Kwa maneno mimi Jussa rafiki yangu nimwambie kwamba sasa hivi watu wana focus kwenye maendeleo. Siasa hizi za kupiga maneno ambayo ya ulaghai hazina nafasi kwa Zanzibar. Kazi anayofanya Dr. Mwinyi anaiona, amani iliyotamalaki hapa tunaiona, pamoja na matusi yote wanamtukana. Washamuita chori pale, makamu wa kwanza anamuita chori bosi wake,
Mm. Mm. Chori kwa maana kwa Kindi maana ni mwizi.
chori mwizi, sofahamu, kamwita joni, wengine katumia tapeli, mfanyabiashara, yote wanamtukana Rais Mwinyi.
Kwa Kindi. Mm. Mm.
Lakini ukisikia mtu kwenda kutekwa usiku, ukisikia mtu kwenda kufatwa, yote anavumilia, anajua hatima na jukumu la Wazanzibari walilompa.
Mm.
Kwa maneno ya Jussa anajua hana la kusema.
Mm.
Sofahamu, hana la kusema hata moja. Juzi nilimwambia hapa Jussa alizungumza uongo masuala ya Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui.
Mm.
Nikamwambia kama Jussa uliweza kumleta Zitto Kabwe hapa, akaja akapanda kwenye kiriri pale Malindi, kwa nini usimlete Mazrui mwenyewe akapanda kwenye mikutano na yule kiongozi wenu mkubwa mstaafu?
Mm. Mm.
Na mpaka leo kwa nini Mazrui hawezi kwenda? Kwa sababu yale anayosema Jussa ni uongo na hakubaliane nayo. Kazi kubwa inayofanywa Rais Mwinyi ni kubwa sana. Leo jengine nipatilizie hapa hapa.
Mm. Karibu.
Jengine mfano, unajua unapokuwa kiongozi useme vitu ambavyo kwa uhalisia. Mheshimiwa Othman Masoud alizungumza nchi ya Mauritius.
Mm. Mm.
Labda hapo Watanzania na Wazanzibari nataka mfahamu. Kwanza Mauritius imepata uhuru mwaka 1968.
Mm.
Ilikuwa ni makoloni ya Uingereza. Na Mauritius, maana India na Mauritius ziko karibu.
Mm.
Hata watu wake mchanganyiko kama Wahindi na Waafrika.
Mm.
Kiko kama kilomita 200,000 kutoka India bakuja zake Afrika huko. Sawa? Kimepakana na Madagascar na bahari kuelekea Zanzibar. Sawa?
Mm.
Nachotaka kukwambia fantastic. Kwanza nchi ya Mauritius ni katika nchi 10 tajiri Afrika. Katika nchi 10 tajiri Afrika.
Tajiri Afrika.
Mauritius ni nchi ya tatu duniani kwa uzalishaji wa miwa na viwanda vya sukari. Sawa? Uchumi wake, uchumi wa Mauritius GDP according ripoti ya IMF ya 2024 ya juzi, wana dola bilioni
Mm.
31.15. Vyanzo vyao vya uchumi, ukiacha miwa, viwanda vya miwa, wana viwanda vingi vya textile, viwanda vya nguo.
Mm.
Mauritius Wanazalisha nguo za best, wanauza katika soko la Europe na Amerika. Mauritius wako more advanced kwenye utalii. Sisi hapo utalii tumeanza miaka 90. Huwezi kutaka kuilinganisha Zanzibar na Mauritius. GDP ya Mauritius imepita hata Tanzania. Can you imagine? Tanzania tuko katika nchi 10 tajiri Afrika. Huyu watu wengine tunasema viongozi wengine wandaazimu. No research, no right to speaking. Subiri nikumalizie jengine hapa.
Ehe. Eh.
Mauritius wako more advanced kwenye finance service, huduma za kifedha, miwa, viwanda vya sukari pamoja na utalii.
Mm.
Sasa utataka kumlinganisha huyu na Zanzibar wakati karafuu ilivyosheki duniani. Tumeanza utalii miaka 90 ya Salmini. Tulikuwa tuna hoteli tatu tu hapa. Tulikuwa na Africa hoteli ile pale, Zanzibar hoteli, Africa House na Bwawani. Zilikuwa hoteli za kawaida. Utalii umeanza kufunguka miaka 90 kuja Salmini. Wenzetu wameanza shughuli hizi tangu mwaka 1960 na ngapi?
Mm.
60 na ngapi? Na 8 walipopata uhuru wao. Why utaweza kulinganisha na Zanzibar? Wako mbali, wao wana viwanda vikubwa vya nguo, wana viwanda vikubwa vya sukari. Ni nchi ya tatu duniani kwa uzalishaji wa sukari. GDP yao ndio nikakwambia iko katika nchi 10 tajiri zaidi ya Afrika.
Mm.
Akasome tena Othman Masoud. Akisimama kwenye virili ajue kuna watu tuko very clever, tunajua uchumi wa dunia nzima. GDP yake ni hiyo. Na watu wakatizame.
Mm.
Watu wa Mauritius wako more advanced.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.